Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na karibu kutoka kwa mapumziko. Wacha tusikie hisia za wananchi kutoka eneo la Machakos kuhusu chenye kinaendelea na katika mada ya leo. Karibu naanze na majina.
Kwa majina naitwa Francis Makaunda Mbuki, na kwa maoni yangu kile naona, hii utekaji nyara si kawaida, na kama ni mimi nawaambia wale wanateka nyara, wale wanahusika na kwa sababu tunajua au watoto hiyo maneno wanashikiwa, si ati wanafanyanga wakiwa karibu na wazazi. Wangechukua watoto wapeleke kotini, tujue kama ni mimi mtoto wangu na ameshikwa, nijue ako koti fulani niende ndio nione nisikie, nikitoka si nitaenda kumwambia aachane na hiyo maneno. Kwa hivyo wale wana advise, wale wanachukua watoto na kuwateka nyara, watafute mbinu ingine, kwa sababu wakishikwa wanaendelea na kuwakisha moto na itakuwa vita. Asante sana.
Kwa haraka anza na majina alafu tupie hisia zako.
Naitwa Dennis Simiyu. Mimi ningetaka kusema hivi, Bwana President. Hii serikali ambayo uko nayo na hii uongozi ambao uko nayo imekuwa ya vita na imekuwa ni ya visirani. Hao matajiri ambao wanafanya kazi ni wana viongozi ambao wanakataa kuelewana. Watu wanapiga biashara wataki kusikiana, watu wanapiga biashara wanaoneana. Hii kukua kutaka kukosa kusikizana kama viongozi, heshima, ampati heshima na mheshimiani. Hiyo ndio inaleta vita kwa sisi wananchi. Mshikane, muongoze nchi, tuendelee mbele. Mwache kuteka vijana nyara. Vijana wanachukuliwa, wanauliwa, sisi tunabaki, nchi yetu inabaki, tunabaki bila vijana. Tuache kuua vijana, nchi yetu tutasonga mbele, President.
Haya, majina yangu naitwa Kennedy Hefwefwe.
Haraka anza na majina.
Bila kuharibu muda, basi ningeongelea ili swala la abduction. Kwanza naomba niongee kwa matawa ya chini, manake hata nikiongea hivi nahofia tu. Naomba tu niongee tu yenye toja kwa roho, manake tunaona tu vijana wanachukuliwa, wanafichwa, wanaabductiwa. Sasa hata venye tunaishi katika hili town hatuishi kwa amani vile. Tunajua serikali iko na mkono mrefu. Tunaomba hiyo itumie hiyo mkono mrefu kuchukua wale wahalifu ambao wanaiba pesa za serikali. Tunaomba hiyo mkono mrefu ambao wanachukua wanaendea vijana penye wako waitumie kuweza kunasa wale watu ambao wanahangaisha wananchi. Asante sana.
Naam, hao ni maoni kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos. Kwa sasa wacha turudi studio kwa Nimrod ndio tumalizie katika mada ya leo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Haya, asante sana Enoch Musui. Nafikiri nina dakika kama 8 hivi, naomba niganye moja unusu, moja unusu tu. Omwansa, nianze kauli yako ya mwisho.
Ningesema kwamba hawa askari wakati jambazi anaiba ama anaua mtu haichukui hata muda wa saa moja ama siku moja kabla hawajamshika. Wakati wanatuambia kwamba hawajui ambapo vijana wetu nani aliwachukua, it means that they're missing what they're supposed to do. So what I can just ask the president, sisi hatuna ubaya na wewe kama Gen Z. What we are just asking is bare minimum. Na pia ningetuma hii iende kwa former deputy president. Hakuna Mungiki. Sisi Gen Z sio Mungiki. Mungiki ungepata lawyer ama ungepata daktari pale. Mungiki iliisha wakati unatuambia sisi ni waizi, sijui nani alikuibia earrings pale penye ulikuwa unasema huko Nyeri. And what we can just say, kama maybe wewe ndio ulikuwa ama wewe ndio ulipoteza earrings, you can just come and tell us who stole your earrings from you. So I want to remind you that we as Gen Zs, sisi hatuna ubaya. Kindly stop abducting us, stop killing us. You can lie, you can abduct one, you can kill one, but you never kill all of us at the same time. As we enter this new year, comrades are joining universities. Hatujui hata university funding model tutaingiaje shule. Wengine walimiss exams. Hatujui hata what will, we don't even have works, the health is not working. So what we are asking Bwana President, bare minimum. Kindly let us have talk. We can always talk this. We can make things right, and we cannot make things right by abducting, by killing, by torturing, and by taking us back to the dark days. So as young people of this generation, we want the best for our country. We are doing everything to ensure that we take this country to the next level. Stop killing us kindly. Kama tumekosea tupeleke kotini, tufunze adabu kwa njia inayofaa ambayo iko kwa katiba, sio kwa kutushika na kutuua. Saa hii hata hatuwezi fanya biashara, hata kanisa hatuwezi enda, hata kuoa hatuwezi oa kwa sababu hakuna hela, hakuna usalama, unaogopa huyu mwenye unaoa ni DCI. So tafadhali Rais, tunaomba uweze kutusikiza na tunaomba kwamba you can also learn how to work with us.
Asante.
Thank you so much.
Asante sana Bwana Rufus.
Serikali inatakiwa ijue kitu kimoja.
Unaweza kufunga mdomo wa mtu asiongee kwa vitisho. Namtisha kabisa mpaka anaingia baridi, kama vile kijana amesema. Haoi, hafanyi biashara, haogi. Hivyo unaweza fanya. Lakini wazungu wanasema, Kiingereza wanasema you cannot stop the conscience of the person. Itaendelea. Tuangalie kule Syria. Assad alivunja vunja vijiji na miji akamaliza kabisa, na akaweka watu jela akawaua maelfu na maelfu. Juzi alienda wapi? Kwa hivyo kama serikali muangalie, ukisikia sauti mtu anatoa ujue kuna kitu. Ujue kuna kitu. Ningeomba serikali itafute kitu ni nini, shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa sababu wananchi wa Kenya walichukua viongozi wakawaweka, wakawapa mamlaka, wakaitwa serikali na wanasiasa. Walifanya hivyo kwa sababu walikuwa waliopa majukumu. Kwa hivyo kuna matarajio fulani, wanatarajia kitu fulani. Wakati haya matarajio hatuyaoni, tunakuja tunasema okay, umenipa kazi, nilikupa kazi hii, umeleta report hii tick, hii tick, lakini hapa hujafanya, hapa hujafanya. Unapozungumza hivyo, si ushikwe, si uuliwe, ni usikilizwe, ueleweke, anaye lile jukumu afanye.
Naam, asante. Asante. Dr. Isaac, hii ni serikali ambayo ilikuwa kipenzi cha wengi. Wengi walioichagua walikuwa na matumaini nayo. Kwa sasa hivi wengi pia wamekata tamaa. Je, unahisi kwamba ndio sababu ambayo inapelekea watu kutokuwa na imani na serikali mpaka imefika mahali kizazi cha Gen Z kinasema liwe liwalo, tutatumia mbinu yoyote ya kuhakikisha kwamba utawala huu unafahamu kwamba tuko katika dhiki, wapende wasipende?
Nimro, nikimalizia, ni kweli kwamba wakati ambao serikali hii ilichaguliwa tulikuwa na hope nyingi kwamba serikali hii itakuwa ni serikali modern government, vile ambayo vijana wetu wanasema is a digital government, lakini haijakuwa hivyo. Wakati rais alileta kitu naitwa broad based na kuleta wazee kwa serikali, imebadilisha mwendo na mafikra ya wavijana, kwa sababu wavijana ndiye wengi kwa nchi. Lazima mawazo yao, fikra yao lazima ziletwe kwa serikali, ndio angalau wao wenyewe pia wawe na uhuru ya kusema kwamba serikali hii inashughulikia sisi. Lakini saa ile vitu zimebadilika, vijana wetu wameamuka. Kwa hivyo serikali, matumaini ambayo watu walikuwa nayo hapo awali imepungua, na sasa tunaongea kuhusu kitu ingine, jinsi ambayo serikali inashughulikia wa vijana. Tunaona vitu ambayo tunaona wa vijana wanatekwa nyara, tunakuta ambao kuna shida kubwa na serikali bado wanaangalia tu wakingojea. Kwa hivyo mimi nikimalizia ningesema kwamba wa vijana wetu tunaomba kwanza waheshimu ile space ya kila mwananchi ama kila Mkenya, kwa sababu kila Mkenya ako na haki yake. Ya pili, watumie hiyo digital world positively vile ambayo itaweza kufaa hawa. Nikikujia kwa wanasiasa, tafadhali wanasiasa wasilete siasa kwa wa vijana, wasilete siasa kwa chombo cha usalama. Kwa sababu huko kwetu tunasemanga ukitaka kutafuta fimbo ya kupikia hutakata miti yote utumie, ama miti mize utaitumia ile chembe kidogo kidogo ile ambayo unaweza ukakata. Na wazee wakitaka kuleta shida kwa nchi wanataka kutumia Gen Z. Wakati wa kutumia Gen Z imeisha. Gen Z wenyewe wamekuwa na njia yao. Ya mwisho ya kumalizia ni kwa chombo cha
Usalama.
usalama. Ningependa Inspector General wa polisi wetu ahakikishe kwamba hii watu ambao yeye amesema si wa polisi waletwe na wapitishwe kwa sheria, ndio Wakenya wajue kwamba polisi yetu wanafanya kazi.
Asante. Asante.
Na wananchi wasaidie kuwaambia ama kupatia hawa ripoti, ndio angalau polisi pia waweze kupata fursa ya kushika wahalifu ambayo wanasumbua amani wa vijana wetu.
Asante. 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 Kauli yako daktari.
Yangu kwanza ningeenda kuongea na rais one on one kutumia hii runinga, kumwambia ya kwamba Wakenya walimpatia kazi kama rais wetu, na nitakana apik wale watu ambao watamsaidia kuongeza bonga points, kumwongeza maarifa ili Wakenya wasiwache kulalamika, na sana sana wale ambao amepatia jukumu la kumpatia advice kwa mambo ya usalama, ajaribu wampatie mambo ya ukweli, si kumpatia uongo ambayo unapata ya kwamba inaenda different kwa vile mambo iko on the ground. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naongea na Inspector General of Police, namwambia ya kwamba kukuwa Inspector General of Police ni kitu ngumu sana. Uliona mwenzako alisukumwa mpaka akabanduka. So na kuomba tu ya kwamba upange timu yako mzuri, uhakikishe ya kwamba vile mwenzangu amesema, ujaribu ucreate confidence kwa raia na muweze kuweka kitengo ambacho kita investigate hii kitu, mjaribu kupata watu ili muanike wale watu ambao wanajaribu kuharibia jina la polisi, na ili tukue tuendelee sawa sawa.
Asante.
Na jambo la mwisho ni ningependa kusema namna hii, hawa vijana kama wamekosea, tuache kurudi dark days.
Asante.
Kenya ilikuwa imemove step kubwa sana tangu tukue na new constitution, tulikuwa tumemove. Hata nikienda wapi, ukienda Tanzania unaambiwa Wakenya bwana mko mbele bwana, ukienda Uganda unaambiwa ai Wakenya bwana mko mbele bwana. Sasa tunarudi nyuma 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 nyuma, zile wakati ya KANU, zile watu ya kwanza kwanza kushikwa na watu wajulikani wako wapi.
Naam.
Tuache hiyo maneno bwana, tuendelee mbele ili mtu akishikwa apelekwe police station, kutoka hapo tumuona amepelekwa kotini, kutoka hapo apewe kama ni bond, kama itakataliwa watu wake wajue wako wapi. Lakini sasa tukianza hiyo maneno ya watu kwanza kupotea na hawajulikani wako wapi, tunarudi ile mahali wazungu wanasema banana republic.
Asante.
Na hapo ndio utaona ya kwamba 2027 sasa utaona Wakenya watasema bwana, hii serikali bwana haikufanya vile tunataka, na tunataka ya kwamba lazima tukuwe na confidence na serikali, tukuwe na confidence na polisi, na ili Kenya iende mbele, tusirudi nyuma.
Asante sana.
Asante sana.
Shukran sana. Asante sana. Dr.
Naam, yangu ni mafupi na ni kwa uongozi na uongozi wote wa nchi hii ya Kenya.
Bwana Khalid. Naam.
Kwa sababu tunajua wale ambao wanateka nyara wanafanya hivyo kwa maagizo, hawafanyi tu wao kivyao. Kuna wale wako serikalini, kuna wale wako katika ngazi za kisiasa ambao wanaagiza mambo haya kufanyika. Na tunataka kuambia uongozi, na ni uongozi wa pande zote, wa kisiasa na wengineo, tafadhali tuweze kusoma the mood of the country, ama tuweze kusoma hali nchi ilivyo, na si nchi peke yake, ni dunia nzima. Ukiangalia dunia nzima, ni Msumbiji, ni Tanzania, ni Kenya, ni kwengineko, vijana sasa wameamka na wanataka kuchukua mamlaka. Nyinyi ambao muko katika nafasi za kule juu, hasa wale ambao wamefika retirement age 60 and above, tafadhalini tuwape vijana nafasi ya uongozi. Ile tofauti iliyoko baina ya wazee na vijana ni kubwa sana, na vijana ni 75%. Tutapigana nao, tutawateka nyara, tutawaua, lakini hatutaweza kushinda hivyo vita. Huu ndio mkondo dunia nzima unaochukua. Kwa hivyo hauwezi kuwa wewe miaka 80, miaka 80 ndio sasa unapigania uwenyekiti wa African Union. Mtoto wako atafanya nini? Mjukuu wako atafanya nini? Kwa hivyo tusome ile hali ilivyo duniani, tusome ile hali ilivyo nchini. Ndio kwa maana viongozi wanaropoko, wanasema mambo ambayo hayamo kwenye katiba, wanazungumza mambo hayamo kwenye sheria, kwa sababu wamepitwa na wakati. Kwa hivyo tafadhalini tuweze kujiangalia kama vizazi ambavyo vimefanya kazi tayari, tumeisukuma nchi mpaka mahali ilipofika. Wakati umefika sasa kuwaachia wengine na wao watekeleze majukumu yao.
Napenda unavyozungumza kwa sababu kuna wengi wanahisi kwamba tukiwaachia vijana uongozi kwamba nchi itakwenda mrama. Na wale wale ni vijana ambao wamezaliwa katika maboma yetu tulikotokea, wengine ndugu zetu, wengine binamu, wengine tumeoana na kadhalika. Kwa hivyo sijui jambo gani ambalo linahitaji kufanyika kuweza kubadilisha fikra kama hizo, lakini kama mlivyosema, muda ukishaenda Umeenda, haurudi nyuma.
Umeenda.
Asante sana Hussein Khalid, Omwansa, Daktari Enoch Makanga, Bwana Rufus Kadenge na vile vile Daktari Isaac Hassan.
Naam.
Asante. Asante.
Mmetupambia mada yetu, shukrani, na nawatakia kila laheri mwaka huu. Bila shaka najua tutakutana katika nafasi kama hizi kuzungumzia mengi.
Kabisa.
Mtazamaji, asante kwa kutazama. Kwa heri kwa sasa. Taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde.